Wa watoto wa mishonari.
Na utadu.
Mishonari.
For God, for you, for me, for us. Children towards sustainability.
Eh?
Children towards sustainability.
Alafu hao wengine wamesema
watoto tuko present.
Anyway, karibuni sana katika misa hii. Tunamshukuru Mungu tunapokutana leo kwa ajili ya nafasi ambayo ametupa kuwa wazima. Tunaposherehekea sikukuu ya watakatifu watoto wa mashahidi waliouawa na Herode licha ya kutokuwa na kosa lolote. Tunajikabidhi kwa Mungu Mwenyezi ili akaweze kutukinga dhidi ya hila zote, na tunawaombea watoto wengine wengi ambao wanapitia shida mbalimbali, ambao wananyanyaswa, ambao hawana haki, ambao hawana chakula, ambao hawana mavazi, wale ambao hawana yule wa kuwapenda na wale ambao hawana pa kuishi. Mungu Mwenyezi aendelee kuwabariki na kuwafaa, awasaidie katika hali hizo. Na tunaomba pia kwa ajili yetu ambao tuko hapa, tunaomba Mungu atuimarishe katika imani, abariki familia zetu, abariki kazi za mikono yetu. Na leo tunapojumuika kama wanamishonari wa parish hii, atuwezeshe tukamilishe hii siku vyema. Tuambie jirani, happy feast day.
Happy feast day.
Umeambiwa happy and you are not happy. Muangalie vizuri. Mwambie happy feast day.
Happy feast day.
Mnajua mtu kama hajafurahi unamfanyaje? Unamu? So jirani yako amefurahi. Karibuni sana kwa misa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana yetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Na viwe rohoni mwako.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Lord Ee Mungu, siku ya leo watoto mashahidi wasio na kosa walitangaza sifa yako isiyo kwa kusema bali kwa kufa. Tunakuomba utujalie ili tunapokiri imani yako kwa maneno, tuidhihirishe pia kwa mwenendo wa maisha yetu. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Daima na milele.
Amina.
Cheza.
Katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Yohane. Wapendwa, huu ndio ujumbe tuliopokea kwake Kristo, Yesu Kristo, na tunayowapasha ninyi. Mungu ni mwanga na hamna giza ndani yake. Tukisema tuna ushirika naye, lakini tungali tunatembea gizani, tunasema uongo, wala hatutembei katika Injili ya ukweli. Lakini tukitembea mwangani, kama yeye mwenyewe alivyo mwangani, tuna ushirika sisi kwa sisi, na damu ya Yesu mwana wake tunatusafisha na kila dhambi. Tukisema hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na kweli haumo ndani yetu. Lakini tukikiri dhambi zetu, yeye ni mwaminifu tena mwadilifu hata atusamehe dhambi na kutusafisha na kila uovu. Tukisema hatuna dhambi, tumwafuta yeye muongo na neno lake halimo ndani yetu. Mwanangu, hayo waandikeni, msije mkatenda dhambi. Lakini kama mtu ametenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, ndiye Yesu Kristo mwadilifu. Yesu ndiye mpatanisho wa dhambi zetu, lakini siyo dhambi zetu bali kwa dhambi za ulimwengu yote. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kuitikizana. Nafsi zetu zimeponyoka kama ndege.
Nafsi zetu zimeponyoka kama ndege
katika mtego wa wawindaji.
Katika mtego wa wawindaji.
Nafsi zetu zimeponyoka kama ndege katika mtego wa wawindaji.
Nafsi zetu zimeponyoka kama ndege katika mtego wa wawindaji.
Nafsi zetu zimeponyoka kama ndege katika mtego wa wawindaji.
Nafsi zetu zimeponyoka
Yangezizamisha nafsi zetu kwa wimbi la mafuriko.
Nafsi zetu zimeponyoka kama ndege katika mtego wa wawindaji.
Mtego wao ulivunjwa, nasi tukaokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana, aliyeziumba mbingu na nchi, aliyeziumba mbingu na nchi.
Nafsi zetu zimeponyoka kama ndege katika mtego wa wawindaji.
Nafsi zetu zimeponyoka kama ndege katika mtego wa wawindaji.
Nafsi zetu zimeponyoka kama ndege katika mtego wa wawindaji.
Shangilio la Injili. Aleluya, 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 aleluya. Tunakusifu e Mungu, tunakushangilia Bwana. Jeshi la mashahidi waliovalia mavazi meupe linaziimba sifa zako e Bwana. Aleluya, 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 aleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Walipoondoka wale mamajusi, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yosefu katika ndoto akisema, Amka, umtwae mtoto mchanga na mama yake, ukimbilie Misri. Kaa huko mpaka nitakaposema nawe, kwa maana Herode ataka kumtafuta mtoto mchanga amwangamize. Alipoamka, alimtwaa mtoto na mama yake usiku, akaondoka kwenda Misri. Akakaa huko mpaka kifo cha Herode. Hivyo neno alilosema Bwana kwa njia ya nabii likatimia, ya kwamba nalimuita mwanangu kutoka Misri. Basi Herode alipoona ya kwamba amedanganywa na mamajusi, alikasirika sana. Akatuma watu wawaue katika Bethlehemu na vitongoji vyake vyote watoto wavulana wote wenye umri wa miaka 2 na chini yake, kwa kadri ya muda aliyouhakikisha kutoka kwa mamajusi. Ndipo lilipotimia lile lililosemwa na nabii Yeremia, sauti ilisikika Rama, iliyo na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kutulizwa, Kwa kuwa hawapo tena. Injili ya Bwana.
Sifa kwako Ee Kristo.
Nafsi zetu zimeponyoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Nafsi zetu zimeponyoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mungu ni mwema
Kila wakati.
God is good and all the time.
All the time. Look at me and see the goodness of God.
Wow. Ni mpya sana. Aya, koti sikuti.
All the time.
Ah, koti sikuti.
All the time.
All the time.
God is good and see the goodness of God.
If you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, and you really want to show. If you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, say amen.
Amen.
If you are happy and you know, say amen.
Amen.
If you are happy and you know, and you really want to show. If you are happy and you know, shout amen.
Amen.
If you are happy and you know, dance a little. If you are happy and you know, dance a little. If you are happy and you know, and you really want to show, just stand up and dance a little. If you are happy and you know, laugh a little. If you are happy and you know, laugh a little. If you are happy and you know, and you really want to show. If you are happy and you know, laugh aloud. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Salamia mwenzako muulize unasikia ambataje.
Unasikia ambataje?
Mwambie happy feast day.
Happy feast day.
Kwa hivyo leo tunasherehekea sherehe kubwa sana katika kanisa kuhusu mtoto ambaye ni shahidi.
Shahidi.
Mtoto nani?
Shahidi.
Kwa hivyo tutaangalia mtoto shahidi ni mtoto wa aina gani. Sawa sawa? Tutaangalia zinaitwa characteristics. Hebu ongelea kwa mapua characteristics. Ukiangalia mwenzako characteristics. Leo tunataka kuangalia characteristics za mtoto shahidi.
Shahidi.
Ili tuweze kujua kama sisi tunafanana na mtoto ambaye ni shahidi. Kwanza kabisa kuna mambo ya muhimu ambayo tunajua kutoka kwa watoto. Mambo ya muhimu. Jambo la kwanza, mtoto ambaye ni shahidi anajipenda. Anafanya nini?
Anajipenda.
Angalia mwenzako kama ameng'ara, angalia viatu. Angalia viatu. Angalia viatu. Mwambie hizi viatu si za mtoto shahidi hizi. Aya, angalia nywele yake, angalia nywele yake. Gusa kidogo kwa nywele. 6 number 2. Baada ya kujipenda, anapenda mwenzake. Anafanya nini?
Anapenda mwenzake.
Ndani ya huo upendo hakutakuwa na vita, hakutakuwa na chuki, kwa maana wewe ni mtoto shahidi. Kwa hivyo kama unamchukia mwenzako, wewe sio mtoto shahidi. Kwa maana watoto shahidi wanapendana wote. Mungu ni mwema If you are happy and you know, clap your hands.
kila wakati.
Mtoto shahidi baada ya kupenda mwenzake, mtoto shahidi ana msamaha kwa mwenzake. Ana nini?
Msamaha.
Mtu akikukosea unamsamehe, unamsamehe.
Mtoto shahidi anaomba msamaha. Anafanya nini? Anaomba msamaha. Ukifanya makosa ni vizuri kunyamaza kweli? So unaenda unasema pole. Wangapi wanaomba msamaha? Msamaha kwa mkono, kwa mkono. Hebu muangalie mwenye ameinua mkono, mwambie uongo. Mwambie nakujua wako bwana. Mungu ni mwema. Kwa hivyo mtoto shahidi anaenda kuomba msamaha akifanya makosa. Namba 4, mtoto shahidi anaheshimu wakubwa na wadogo. Anafanya nini? Wakubwa na wadogo. Hebu uliza jirani yako, unaniheshimu? Mwambie nitajuaje? Mungu ni mwema. Kwa sababu mtoto anapoheshimu mkubwa wake, anapoheshimu mdogo wake, mtaishi vyema na mambo itakuwa sawa sawa. Kama hawa wazazi wetu ambao wako pamoja nasi. Hebu angalieni penye wako, angalia tu penye mzazi wetu wako mwenye anatusimamia. Mwambie kuanzia leo mimi ni mtoto shahidi na nitakuheshimuko. Haya, pamoja kwa Yesu. Achia hapo. Mungu ni mwema. Haya, mtoto shahidi. Mtoto shahidi anapenda elimu. Alafu kabisa kile ambacho ni cha muhimu, mtoto shahidi hana kiburi. Hana nini? Kiburi. Ambia mwenzako tuache kwa kiburi bwana. Tukue mashahidi. Na wewe mwambie kuanzia leo sikuwi na kiburi. Mungu ni mwema. Leo sherehe ambayo tunasherehekea hii ya mtoto shahidi, hao watoto waliuawa kwa sababu ya kuzaliwa kwa Kristo. Sawa sawa? Yaani waliuawa kwa maana Herode alikuwa na wivu. Yeye alifikiria kwamba yule ambaye amezaliwa Kristo ni mfalme wa ulimwengu. Kumbe Kristo ni mfalme wa mbinguni. Kwa hivyo watoto wakauawa, ndio wakidhani kwamba Kristo pia atauawa ndani. Lakini venye tumeambiwa katika Injili, kumbe Yusufu, mnajua Yusufu? Wazazi wa Yesu ni nani na nani? Mama yake anaitwa Maria. Sisikii vizuri. Mama ya Yesu anaitwa nani? Maria. Na baba yake? Yusufu. Wangapi wanaitwa Maria hapa? Wangapi wanaitwa Maria? Kuna Maria mmoja. Ni mmoja tu. Na? Oh, wawili. Aya, Yusufu. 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 Kwa hivyo yafaa tufanane na mtoto Yesu, kwa maana alipendwa na wazazi, kwa maana alikuwa mzuri. Mungu ni mwema. Ambia mwenzako ukikuwa mzuri, mama na baba watakupenda. Mwangalie kwa uso hivi, hivi. Ukikuwa mzuri, mama na baba watakupenda mpaka majirani. Mungu ni mwema. Kwa hivyo mtoto shahidi ni yule ambaye hana kiburi na anapendwa na kila mtu. Kwa hivyo Herode alipowaua hawa hakujua kwamba anaua watu wenye hawana makosa. Kwa hivyo kumbe watoto mashahidi hawana makosa, hawatendi dhambi. Kwa hivyo kama wewe ni mtoto shahidi, kataa mambo ya dhambi. Mwambie mwenzako usitende dhambi. Usitende dhambi. Mwambie tena usitende dhambi. Usitende dhambi. Kwa sababu dhambi itakufanya usikuwe mtoto shahidi. Kwa hivyo watoto shahidi hawatendi dhambi. Watoto shahidi wanapenda kanisa. Watoto shahidi wako na utulivu katika mioyo yao. Basi tumuombe Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, kwa ajili ya sherehe yetu hii ambayo kanisa linaadhimisha kumkumbuka mtoto shahidi aliyepoteza uzima wake baada ya Kristo kumzaliwa. Licha ya kwamba hawakumshuhudia Kristo, lakini ndani mwao kuna Kristo. Kumbe mtoto ako na roho nzuri ambayo Kristo anaweza keti ndani, anaweza zaliwa ndani, anaweza ishi ndani ya maisha ya mtoto. Kwa hivyo tukiwa na roho nzuri, Kristo atatupenda, sivyo? Ndio maana kuna wimbo nilikuwa napita mahali nikasikia wanaimba ati ametenda wema huyu Yesu ndiye. Mnajua? Si ndio? Haya, twende.
Ametenda mema huyu Yesu ndiyo maana mimi
Si Mungu ametulinda kuanzia mwaka ianze, si ndio? Karibu mwaka inai. Haya, tusimame, tusimame.
Sasa kila mtu style yake. Haya, tuanze. Amen. Cheza kidogo. Cheza kidogo. Kuna wenye hawachezi? Ah. Hauchezi? Ama hawachezi? Ah, God is good all the time. Umeona wengine wanaimba ametenda, wanaimba vizuri, wanacheza wanacheza, lakini kuna wengine hata hawajui hiyo wimbo. Wanajua tu anguka. Ati? Sema hiyo sio mtoto missionary. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tusimame tukiri imani, mkono wote pamoja kwa heshima na sala. Sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi,
Muumba mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanao pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu wapenzi, siku ya leo umejifunua binadamu na wema wa Mungu Mwokozi wetu, si kwa sababu ya matendo yetu ya haki, bali kwa sababu ya huruma yake kuu. Tupeleke kwa unyofu maombi kwa Mungu wetu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Sala kwa ajili ya kanisa. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, upende kulilinda, kulitazama na kuliongoza kanisa lako takatifu. Uimarishe wachungaji wa roho zetu, ili waweze kuliongoza kwa busara kundi walilokabidhiwa na mchungaji mwema. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya nchi yetu. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, upende kuwabariki na kuwatunza viongozi wa serikali, wawe na nguvu ya Bwana na waweze kuongoza kundi lako kwa haki na amani na kuleta mapatano ya kweli. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya wanaoteseka. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, tunakuomba uondoe magonjwa, ufukuze njaa na kuepusha taabu yote inawadhiri watoto wako kwa huruma yako. Waweke huru wote wanaosumbuliwa na mateso. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya familia. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, upende kuzibariki familia zetu zote, uwezeshe kuishi kwa upendo, amani na umoja, na kuiga familia ya Yesu takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya wito. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, shambani mwako kuna mavuno mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Tunakuomba waite watoto wengi katika shamba lako, kama mapadri na watawa. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya marehemu. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, tunakuomba uwajalie ndugu zetu marehemu rehema yako, wapumzike kwa amani. Twakuomba utusikie.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tunakuomba ee Bwana Mungu wetu, ili maombi ya waamini wako yalete kwako yeye ambaye alistahili kumpokea aliye Mungu na mtu katika tumbo lake la kibikira, kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji vya watumishi wako waamini, uwatakase kwa njia ya mafumbo yako wanaokutumikia, na kwa mafumbo hayo hayo uwahesabie haki hata wasiojua, kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Shukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa njia yake leo umeangaza ubadilishano uliotufanya wapya, kwani maadamu udhaifu wetu ulichukuliwa na neno wako, si tu hali ya kibinadamu yenye kufa umebadilika na kupata heshima ya daima, lakini sisi pia kutokana na ushirika huo wa ajabu naye alitufanya kuwa wa milele.
Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. Pige magoti, angalia altari. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Ee Bwana, tunatangaza kifo chako. Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Marko Kadima na wakilero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Tusimame tii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani. Hakikisha jirani anacheza. Sijaona dance. Nataka kuona dance. Ehe. Angalia kwa wema, Mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Sala kabla ya komunyo. Sala ya imani.
Yesu Kristu Mwokozi wangu, nasadiki uko kweli katika altari hapa. Nasadiki kwamba nitapewa sasa hivi mwili wako na damu yako pamoja na roho yako na umungu wako. Nasadiki kwani ndiwe mwenyewe uliyetueleza. Amina.
Sala ya matumaini.
Ee Mungu wangu, umesema kwamba watu waliokutumainia hawatadanganyika kwako. Basi nimekutumainia kwamba utatimiza maagano uliyoagana nasi, kuwa nikilishwa mwili wako duniani hapa, nitapata kufika kwako mbinguni na kukuona milele. Mungu wangu, umejifumba katika sakramenti ya Ekaristi, kwa sababu umenipenda mno. Unitie moyo wa kupenda sana vile vile ulivyonipenda. Amina.
Sala ya unyenyekevu.
Ee Yesu wangu, Bwana wangu, una utakatifu kamili, nami si mtakatifu kabisa, ila ni mtenda dhambi nyingi. Sistahili kweli ujie kwangu. Useme neno tu na roho yangu ipone. Amina.
Sala ya kutamani.
Roho yangu inakutamani Mungu wangu, ndiwe mwenye kunifurahisha, ndiwe mwenye kuniletea heri. Unionee huruma, unifanyie neema kuu, uje kuniangalia, uje kukaa kwangu, nami nikae nawe. Amina. Maji ya kwako Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Sala ya shirika. Saidie katika kazi ya ujenzi wa parokia yetu ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Tunakuomba utupe moyo wa ushirikiano, umoja, nguvu, baraka, ukarimu na amani kati ya viongozi na waumini wetu wote. Tuzidishie imani kufanya hii kazi yako. Kwa hiyo
Makofi kwa ajili ya kwaya yetu. Makofi kwa ajili ya mhubiri wetu. Mhubiri wetu alikuwaje?
Fadela. Kimishonari.
For God, for you, for me, for us. Children towards sustainability.
Mwambie akae mtaa. So leo mko na yeye, leo tuko tu na yeye mpaka mwisho. Haya, makofi yake. Huyo anaita nani? Father Elvis, right? Kuzaliwa kwake katika utukufu ameuangaza mchana huu, apende kuongoza giza, apende kuondolea giza la upotovu na kuiangaza mioyo yenu kwa nuru ya fadhila.
Amina.
Mungu aliyemtuma malaika awapashe wachungaji habari ya furaha kubwa ya kuzaliwa kwa Mkombozi, apende kujaza mioyo yenu furaha yake na kuwafanya wajumbe wa injili yake.
Amina.
Naye Mungu aliyeunganisha mambo ya mbinguni na yale ya duniani kwa njia ya umwilisho wa mwanaye, apende kuwajalia nyinyi amani yake na mapenzi mema na kuwashirikisha katika maisha ya kanisa la mbinguni.
Amina.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima na milele.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Muwe na siku njema.